Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wapo katika maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2023 2024. Simba Sports Club watakwenda kushiriki mashindano ya African Super League, ambapo Simba ndiye mwakilishi pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambaye ameweza kujumuishwa katika mashindano haya mapya ambayo ameweza kuanzishwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Na tunaona Simba katika mashindano ya ndani, basi Simba watakwenda kupambania kombe lile la ligi kuu ya NBC na kombe lile la Ngao ya Jamii, bila kusahau kombe la Azam Sports Federation Cup. Ili Simba kuwa bora katika kushiriki katika michuano hii, basi wanahitaji kuwa na maandalizi mazuri ili kuweza kuwa bora, kuweza kushindana katika haya mashindano ambayo watakwenda kuyashindania ndani ya msimu ujao. Lakini tunaona Simba katika msimu huu kwa upande wa maandalizi yao yameanza kwa mafungu mafungu, tukimaanisha kwamba tuliweza kushuhudia Simba waliweza kulichagua eneo la Uturuki ama nchi ya Uturuki kama nchi ambayo watakwenda kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024. Lakini tulishuhudia kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kuondoka nchini Tanzania, huku baadhi ya nyota muhimu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wakisalia katika ardhi ya Tanzania. Hii ni kutokana na kutokuwa na mpangilio mzuri wa system ya Simba, ambapo tunashuhudia kwa sasa lawama zote anatupiwa mtendaji mkuu ama CEO wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tulishuhudia wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kuondoka nchini Tanzania, huku baadhi ya nyota wakisalia nchini Tanzania kwa sababu ya kuwa na migogoro ya kimkataba kama ilivyokuwa kwa mwamba Clatous Chota Chama, ambapo inaonyesha kwamba utendaji wa Simba ndani ya kikosi hicho haukuwa vizuri katika msimu huu. Hii ni kutokana na Simba kumbadilisha CEO, ambapo hapo awali CEO aliyokuwa ni Madam Barbara Gonzalez, na Simba waliweza kumbadilisha Barbara Gonzalez na kuingia Imani Kajula, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Imani Kajula CEO huyu ndiye anayebebeshwa lawama hizi zote kwamba Simba imeshindwa kuwa na mpangilio mzuri hususan katika masuala ya kimikataba, ambapo tumeshuhudia Simba iliweza kuondoka nchini Tanzania huku wachezaji wengine wakisalia katika ardhi ya Tanzania kama Chama akiwa katika mgogoro na mabosi wake. Hii ni kutokana na yeye kuto kufanyiwa mchakato wa kuboreshewa mkataba wake kwa uharaka ili asafiri na kikosi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji wapya wa Simba wameweza kusajiliwa lakini wameshindwa kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na mtendaji mkuu kupitia mratibu wake kushindwa kuweza kupangilia mpangilio maalum ambao ungeweza kuwawezesha wachezaji hao pindi watakaposajiliwa basi waweze kwenda kujumuika na wachezaji wengine wa Simba ili kuweza kutengeneza chemistry nzuri kuelekea katika msimu mpya. Kwa hiyo za ndani kabisa, kutokana na Simba kuwa na mgawanyiko katika mambo ya kiutendaji, basi taarifa zinadai kwamba huenda klabu ya soka ya Simba ikaachana na Imani Kajula na kumtangaza CEO mwingine. Hii ni kutokana na kwamba CEO huyu imeonekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika pasipo kufuata utaratibu, ambapo Simba ifahamike ni timu kubwa, kwa hiyo vitu vinatakiwa viwe kwa utaratibu mkubwa. Ukiangalia Simba kwa sasa inakaribia wiki moja tokea wafike kule Uturuki, lakini kuna baadhi ya nyota kama Chama bado wapo nchini Tanzania. Hii ni kutokana na mikataba yao kutokuwa bora, kwa hiyo inaonekana kwamba eneo la utendaji halikuwa bora. Kwa hiyo za ndani kabisa, CEO huyu Imani Kajula alisaini miezi 6, yani nusu msimu kuitumikia Simba. Kwa hiyo taarifa zinadai kwamba huenda mkataba wake ukimalizika basi akaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na CEO huyu kuto kufanya vizuri kuweza kupangilia mipangilio mizuri ya klabu Simba. Always klabu kubwa hufanya mambo ya kikubwa. Kwa hiyo tunaona Simba katika eneo hili la management, hususan eneo la utendaji, basi limeonekana kuwa na madhaifu, na madhaifu haya basi kwa upande mwingine kwa sasa anatupiwa Imani Kajula. Kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comments ka comment hapo kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho kimejiri. Je, ni nani wa kupewa lawama? Je, ni CEO ama ni viongozi ama ni wachezaji wenyewe? Hebu shuka eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.